Gunners Info Channel. Subscribe now.
Ndugu marafiki, nimekaa zaidi ya mwaka moja kwenye nchi hii nzuri. Mume yangu ni balozi wa India nchi Tanzania. Hivyo amepata fursa ya kutembelea sehemu mbali mbali kama vile Zanzibar, Mwanza, pia Dar es Salaam ni viunga vyake. Watanzania ni watu wakarimu sana na wachapa kazi. Mimi na familia yangu pamoja na binti zangu wawili tunao furaha kwa sehemu ya maisha ya Watanzania. Most welcome. You will be happy to know that India and Tanzania have remained very strong friends since decades. People of our two countries are very similar in more than one ways. I'm really happy that an Indian organization has come to Tanzania and doing such a noble job here. My sincere thanks to Father Arul Raj, the founder of DMI, for his incredible work in Tanzania. My best wishes to all young girls present here today. You have gone through a very difficult period of life, which makes you strong, and I'm sure nothing can stop you from here onwards. Napenda kuwapongeza na kuwatakia kila laheri wasichana hawa waliopo mbele yetu leo hii. Mmepitia nyakati ngumu katika maisha, na waombea kwa Mwenyezi Mungu awabariki na mpate mafanikio katika kile mtakacho kifanya, na kila mmoja wenu apate mafanikio katika maisha yake, ili yawe mfano mzuri kwa jamii na msaada mkubwa wa familia pia. Ninawaaga leo hapa nikiwa mwenye furaha na bahati ya kukutana na kundi la wasichana shupavu na mahiri. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati tena kwa DMI kwa kunipa nafasi ya kuwa katika shughuli hii muhimu. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Asha Choo, ni afisa maendeleo ya jamii kutoka Manispaa ya Ubungo, lakini leo hii niko hapa kwa niaba ya mkurugenzi wa Manispaa ya Ubungo. Kiukweli kwanza kabisa tunashirikiana na mashirika kama haya, kwa mfano DMI, kwa ukaribu sana kwa kufanya nao kazi mbalimbali ikiwemo kama hivi kukomesha ukatili wa kijinsia, lakini pia usafirishaji wa binadamu ni biashara haramu kwa kweli. Na pia tusifiche, tuongee na watoto waziwazi, tueleze kwamba ukiona mtu anakushika hapa, anakaribia kukufanya hivi, basi hicho ni kitendo cha unyanyasaji, kiepuke na kimbia. Tukiendelea kutoa elimu kwa watoto, basi na watoto wataelewa. Lakini kikubwa nawaambia watoto ambao wanasikiliza au wanaangalia, wasiogope kuwa wazi, waseme chochote kile ambacho kinafanyiwa. Lakini pia mimi bado nalia na wazazi, tusipende Kwa mfano kwenye mikoa ya kusini, mikoa ya kusini nasema tunalingana. Sio nikisema hivyo naeleweka. Yaani tunalingana kwa maana wanakaa wanaelewana, wanamaliza nyumbani. Sasa hivi Tanzania imebadilika, Tanzania Mama Samia iko vizuri, na ndio maana kila sehemu kuna watu wa kupinga ukatili wa kijinsia. Sasa hivi kuna watu wanaitwa SMAUJATA wako kila sehemu na tunafanya hizo kazi za kupinga ukatili.
Asante sana. Mimi kwa majina ninaitwa Bwana Eric Lukio Kimashi, ni afisa uhusiano kwenye shirika hili la DMI ambalo linaitwa ni Daughters of Mary Immaculata, au kwa Kiswahili wanasema ni mabinti wa Mary Immaculata. Shirika hili ni shirika la masista lililoanzishwa mwaka 1984 kule nchini India, lakini kwa kwetu hapa Tanzania limeanza kufanya kazi mwaka 2003 kule mjini Songea, na mwaka 2004 ndipo walipotoka Songea na kuja hapa Dar es Salaam. Sasa nini kinafanyika siku ya leo? Siku ya leo tuna mahafali ya 12 ya watoto ambao tuliwahifadhi kwa muda wa mwaka mmoja katika kituo chetu, ambao ni wahanga au waathirika wa biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu. Kwa hiyo watoto hao walipokaa kwenye kituo chetu hichi kwa huo muda waliweza kupata mafunzo mbalimbali ikiwemo mafunzo ya stadi za maisha, lakini pia ikiwemo mafunzo ya urembo, mafunzo ya mapambo, mafunzo ya mapishi pamoja na kompyuta. Kama ulivyosikia wakati taarifa zinatolewa, kuna makundi karibia 4 ambayo wamepokea cheti na zawadi za kuanzia maisha wanaporudi kule mtaani.
Na tueleze tatizo la usafirishaji wa binadamu ni kubwa kiasi gani hapa nchini?
Asante sana. Kwanza wasikilizaji na jamii nzima kwa mjumla ijue kwamba tatizo la usafirishaji haramu wa binadamu kwa hapa nchini ni tatizo kubwa sana. Takwimu halisi hazipo kwa sababu tafiti hazijafanyika bado. Zimefanyika tafiti ndogo ndogo, lakini tatizo ni kubwa hapa nchini, hasa kwenye mikoa ile mikubwa kama Dar es Salaam, mikoa ya Mwanza, mikoa ya Mbeya, mikoa ya kule Shinyanga, kule kwenye wilaya ya Kahama ambapo iko pembezoni mwa hii nchi zetu, mipaka ya nchi kama Burundi na Rwanda. Lakini Bukoba pia imeathirika, Singida imeathirika, Iringa imeathirika kwa sababu ndiko wanapotoka mabinti wengi wakiwa wanapewa ahadi za kuja kufanya kazi mjini, watalipwa mishahara mizuri, lakini ahadi hizo zinakuwa si za kweli. Kwa hiyo mikoa hiyo yote hapa nchini Tanzania, kutajia ile mikubwa, ndiyo ambayo ina kundi kubwa la wahanga hawa wa usafirishaji haramu wa binadamu. Na Tanzania ni tunasema ni nchi kitovu cha biashara hii haramu ya usafirishaji wa binadamu. Lakini ukiachilia nchi kitovu, ni nchi ambayo watu wanaletwa hapa na wengine wanasafirishwa kupelekwa kwenye mataifa mengine katika biashara hii haramu ya usafirishaji wa binadamu.
Okay. Una wito gani kwa watetezi wa haki za binadamu hususan watoto?
Asante sana kwa swali zuri sana. Kwanza niliseme hivi, leo ni kilele cha harakati za siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Wito wangu kwanza ni kuwepo na ushirikiano wa hali ya juu kwa kuweza kusaidiana kuwatoa hawa mabinti kwenye hatari ambayo wanaingia. Lakini kitu kingine kikubwa, ukielimisha jamii ni rahisi sana kuepukana na hivi vitu. Kunahitajika elimu ya hali ya juu itakayoweza kusaidia mabinti wetu kuelewa kwamba si kila kitu kinachoendelea kwenye maisha yao ni chema kama ambavyo wanafikiria. Lakini pia wajue elimu ya kuhusu haki zao za msingi, haki zao za kikatiba, haki zao kama watoto wa kike, ili waweze kupambana pindi wanapokutana na madhila mbalimbali au viashiria vya madhila hayo.
Wanafunzi walio graduate wangapi?
Wanafunzi walio graduate kwa leo ni 79. Sasa katika haya makundi kuna makundi mawili. Kuna ambao walikuwa wanakaa ndani ya kituo na wale ambao walikuwa hawakai ndani ya kituo. Lakini kitu kingine tunahitaji sana sapoti ya fedha. Kwa wadau mbalimbali ambao wana fedha zao wanahisi wanataka kusaidia jamii. Tunahitaji sapoti hiyo kwa sababu kama unavyoona ni gharama kuwatunza watu hawa kwa muda wa mwaka mzima bila sapoti yoyote inakuwa ni kazi kubwa, ni changamoto kubwa kwa sababu wanahitaji vifaa mbalimbali vya kuwezesha, wanahitaji kula, wanahitaji malazi, kuna bili mbalimbali za kulipiwa hapa ili shughuli ziweze kwenda. Kuna staff wanaowaangalia hapa wanatakiwa pia na wao wawezeshwe. Kwa hiyo kama hakuna fedha, na ninavyosema fedha iliyopo ni kidogo sana, wadau mbalimbali wa kimataifa na kitaifa waweze kuona namna ya kutushika huu mkono ili kuweza kusaidia mabinti zetu hawa kuepukana na hili janga.
Naitwa Edwin Mugambila, ni mkurugenzi wa shirika la Tanzania Relief Initiatives, lakini pia ni mratibu wa mtandao wa kitaifa wa kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu nchini. Kimsingi kidunia, usafirishaji haramu wa binadamu ni moja ya makosa ambayo yanavuka mipaka, lakini moja ya makosa matatu makubwa yanayotambulika ulimwenguni, ambapo tunaona kuna madawa ya kulevya, kuna usafirishaji haramu wa silaha, kuna na usafirishaji haramu wa binadamu nyuma ya hayo makosa mawili. Na watu wanaofanya makosa haya wanatengeneza ukwasi mkubwa sana, kiasi kinachokadiriwa kuwa zaidi ya bilioni za Kimarekani 150, bilioni 150 za dola za Kimarekani kwa mwaka. Hiyo ni kwa mujibu wa ripoti ya serikali ya Marekani ya kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu ya mwaka 2021. Na kwa mujibu wa ripoti ya shirika la Umoja wa Mataifa inayoshughulikia makosa yanayovuka mipaka, yani UNODC, zaidi ya 70% ya wahanga wa biashara hii ni wanawake pamoja na watoto. Na kwa kweli kuna sababu kwa nini wanawake, mabinti pamoja na watoto ndio waathirika wakubwa. Kwa sababu tunaona watu wanasafirishwa ili watumikishwe kwenye sekta ya ngono, na tunafahamu wanaotumikishwa kwenye sekta ya ngono, demand ya sekta ya ngono inahitaji mabinti na wanawake. Tunaona kuna uhitaji wa cheap labor kwenye sekta nyingi za uzalishaji mali. Cheap labor inahitaji vijana wadogo wenye nguvu, sio wazee. Sawa? Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanafanya usafirishaji uendelee. Kuna sheria, tuna sheria mbalimbali, tuna sheria za kimataifa, kuna sheria ya kimataifa ya makosa yanayovuka mipaka, yani UN Convention Against Transnational Organized Crimes, na itifaki yake ya Palermo ya mwaka 2000 ambayo ina mahususi na shughulika na kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu duniani. Tanzania tumeridhia hizo sheria za kimataifa Desemba mwaka 2006. Na mwaka 2008 tukaandaa sheria yetu inaitwa sheria ya kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu namba 6 mwaka 2008, ambayo sasa katika sheria hii imeweka makatazo mbalimbali na adhabu mbalimbali kwa wale wote wanaojihusisha na kutekeleza makosa haya. Sasa tunaangalia kifungu cha 4 cha sheria hii kimeelezea maana ya usafirishaji. Kifungu cha 4 kifungu kidogo cha 5 kimeweka adhabu ya usafirishaji ambayo tunaona ni miaka 10 mpaka 20. Lakini kifungu cha 6 kimeweka makosa ya usafirishaji ambao umekithiri, tunaita severe trafficking in persons. Kwa mfano kusafirisha watoto vijana ambao ni walemavu. Wewe kama ni ndugu ukitumia nafasi yako kama ndugu kuaminiwa na yule mtoto kamsafirisha. Kama wewe ni mtumishi wa umma, kama ni mtumishi wa jeshi ukamsafirisha mtu, adhabu yako inaingia kwenye kifungu cha 6. Na adhabu yako, adhabu ya chini ni miaka 30 jela mpaka kifungu cha maisha. Adhabu ya juu ni kifungu cha maisha, ambacho adhabu hiyo inaambatana na kulipa fine. Wale wahanga wanaonusurika lazima walipwe fine na yule aliyekutwa na hatia mahakamani. Sawa sawa. Kwa hiyo kiujumla, kwa ufupi na kinagaubaga, hiyo ndio sheria inasema hivyo. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Rakda Kasim Mwangu na hapa nimejifunza urembo.
Huyu atakuwa vizuri daima. Basi ni muda wa kuchukua kumbukumbu ya picha.
Urembo. Kabla ya kufika hapa ulikuwa wapi?
Picha, kumbukumbu, wazazi tuchukue picha, stafu, masista wote tunaomba huku
Unatoka mkoa gani na ulipitia mazingira gani ambayo yalikupelekea wewe kuwa hapa?
Nimetokea Kilimanjaro.
mbele ili tuweze kuchukua kumbukumbu.
Naweza kueleza labda changamoto chache ambazo zimenifanya mpaka nimefika hapa.
Stafu wote wa DMI, masista wote tunaomba mje kuchukua picha ya kumbukumbu.
Nilikupo nimesafirishwa, yani kwa lugha fupi ni usafirishaji haramu wa binadamu kutoka Kilimanjaro kuja Dar es Salaam kwa mamangu mdogo maeneo ya Goba, Dar es Salaam.
Tafadhali unaposikia sauti hii inuka kwa haraka tuokoe muda. Muda sio rafiki.
Kwa hiyo nilisafirishwa kwa ajili ya kuja kusoma na nilivyosafirishwa kufika huku haikuwa kusoma, nilikuja kufanyishwa kazi za ndani na kunyanyaswa.
Baada ya hapo kuna tangazo lingine litakuja mbele lizuri sana. Masista mnaitwa huku mbele kwa ajili ya kuchukua picha
Ilikuwaje ulipofika huku, mazingira yalikuwaje na ilikuwaje hadi ukafika hapa?
Mazingira ya huku nilivyopokelewa yalikuwa tofauti kama nilivyoahidiwa kutoka kule Kilimanjaro kuja huku.
na staff wote.
Nilikuwa na nyanyaso, nilikuwa nateswa.
Tafadhali naomba tuharakishe.
Ikatokea mtu mfadhili ndo akaja kunisaidia mpaka nikaletwa hapa kituo cha DMI. Yaani alikuwa ananinyanyasa, halikupo, yani hakutimiza ahadi alikokuwa ameniwekea kutoka kule Kilimanjaro kwa mamangu mzazi kunileta huku Dar es Salaam.
Na baada ya kufika hapa ulijisikiaje na ni vitu gani ambavyo umejifunza?
Kituoni. Hapa mimi nimesomea urembo na toka nimefika hapa nilikuwa najisikia amani, nilikuwa na furaha kwa maana nilipokelewa vizuri na masista wangu pamoja na wanafunzi wenzangu, nikawa najisikia amani kwa maana hapa nilikuwa kama nyumbani kwetu. Nilikuwa nimesoma, nimelelewa vizuri katika malezi yaliyo bora. Namshukuru Mungu.
Ndoto yako ni ipi sasa baada ya kuhitimu hii leo?
Ndoto yangu mimi napenda sana nije kuwa daktari, lakini kwa sababu nimesomea urembo, natumaini ndoto yangu bado haitoishia hapa. Nitakuja kuwa daktari hapo baadaye. Lakini sasa hivi kwa sababu nimesomea urembo, nataka nije kuwa na saloni yangu amazing, yani kubwa sana hapa Tanzania, nijulikane. Alafu pia na ndoto ya kuja kumpamba rais wangu wa hapa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan.
Kwa majina naitwa Happy John, nimetokea Tanga. Mpaka kufika hapa Happy John.
Unaitwa nani? Sorry. Happy John.
Ya, mpaka kufika hapa niliahidiwa na mtu kwamba nitakuja kusoma huko. Ni mtu alitokea huku kunipa kama sponsor kwamba nitakuja nitakusomesha. Nilijua kwamba atakuja kweli kunisomesha. Baada hapo nililetwa hapa mpaka hapa Dar es Salaam. Alikuja akanipokea kweli, akanipeleka katika nyumba yake. Lakini baada ya kuingia kwenye nyumba yake ilikuwa tofauti, kwa sababu nilikatazwa hata kutoka nje. Nikafanya kazi pale, nikaa kama mtumishi wa ndani, sasa nafanya kazi, napigwa, nafanya vitu tofauti tofauti. Lakini baada ya hapo kuna siku mtoto wa pale pale ndani alikuwa anajaribu kutaka kuniingilia. Nikajaribu kupambana naye. Hapo hapo ndo nilipopata fursa ya kutoka humo ndani. Nilikimbia. Baada ya hapo nilienda moja kwa moja katika stendi ya Mbezi nikiamini kwamba ndipo msaada wangu pekee utakapotokea, huenda nitakutana na Wasamaria mwema hapa. Baada ya hapo niweza kuchukuliwa na afisa ustawi wa pale Mbezi. Baada ya kuchukuliwa na afisa ustawi wa pale Mbezi, aliweza kwenda kunielekeza wapi naweza kupata msaada, nikaletwa hapa kituoni.
Ulipofika hapa ulijisikiaje? Ulijihisi kuwa salama kwa kiasi gani?
Kwa sababu sehemu niliyotoka, kwanza nilianza kujisikia vibaya, unajua lazima utajisikia vibaya. Lakini kadri ya siku niliweza kupewa moyo na afisa ustawi, masista aliweza kuwa na mimi. Alafu pia niweza kukutana na wenzangu tukabadilishana mambo tofauti. Kwa kadri ya siku zilivyozidi kuendelea naendelea kuwa najisikia vizuri. Mimi ndoto yangu kubwa sana ilikuwa ni kuwa mwandishi wa habari.
Kwa ujasiri.
Ni mimi ningependa wasichana wafunguke. Hivi vitu vipo na wapo wasichana wanaofanyiwa hivi vitu, lakini bado still yetu wapo ndani wamekaa kimya. Wanachotakiwa kufanya ni kusimama na kujiamini na kusema nini kinawatokea ndani. Wapo wengine sio tu wanakaa ndani, lakini wengine bado still yetu wanatoka nje, wanakutana na majirani wanashindwa kufunguka. Kwa mimi ninachowaomba wawe na moyo wa kufunguka kwa watu ili waweze kupata msaada.
Gunganas Info Channel. Subscribe now.